Kama ambavyo tumeangalia kwamba furaha yako inashikiliwa na watu au matukio kwa 10% tu, na ni muhimu sana kujua namna gani sasa unaweza kuyakabili matukio na watu ili yasikunyang'anye furaha yako. Kwa hiyo hapa nataka tuone namna gani vitu ambavyo vinasababisha watu, matukio pamoja na watu, mambo wanayofanya, maneno wanayosema yanakuwa yanawanyang'anya furaha yao, kwa sababu kiukweli ni kwamba haitakiwi hivyo hata kidogo. Eneo la kwanza ambalo unatakiwa kujua kuhusiana na watu na matukio ni kwamba kadiri unavyokuwa unatazama watu na kuzingatia sana watu wanachosema, wanachofanya na yale matukio, ndivyo yanavyozidi kukuathiri. Kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba whatever you focus on it expands. Chochote ambacho unakikazia macho sana kinakuwa. Kwa mfano, kama kuna mtu ambaye zamani ulikuwa umchukii, unapoanza kumchukia ghafla utashangaa kuna vitu vingi usivyovipenda unaviona. Utaanza kusema sipendi anavyovaa, sipendi anavyokula, sipendi anavyosema, sipendi anavyotembea. Zamani ulikuwa uvioni kwa sababu ulikuwa hujaanza kumchukia. Kwa hiyo tunasema unapotazama watu kwa muda mrefu na kuangalia na kutarajia kitu kutoka kwao, ndivyo ambavyo kadiri unavyokuwa disappointed na furaha yako inazidi kupotea. Mtu mmoja alisema kwamba namna meli haizami kwa sababu inatembea kwenye maji. Meli inazama kwa sababu maji yanaingia ndani ya meli. Kwa maneno mengine, kuna vitu ambavyo usipoviruhusu viingie ndani ya moyo wako haviwezi kuwa na athari yote ile. Ni kweli kwamba kuna matatizo makubwa unapitia, changamoto kubwa unapitia, lakini hayo yote hayawezi kuwa na matokeo mabaya kama utayaruhusu yaingie ndani yako na yaanze kukutawala. Kwa cha kwanza, badilisha focus yako. Usifocus katika vitu ambavyo vinakupa huzuni, usifocus katika watu waliosema ambao yanakupa huzuni, focus katika mambo ambayo yanakupa furaha zaidi. Eneo la pili ambalo ni la muhimu sana ni kujua kwamba kadiri unavyotarajia watu wakufurahishe ndivyo ambavyo unahamisha furaha yako. Ni hatari sana kutarajia mtu mwingine aweze kukufurahisha. Kuna watu wanasema, unajua mimi nitaanza kuwa na furaha watu watakapoanza kunithamini. Nitaanza kuwa na furaha akianza kuniheshimu. Nitaanza kuwa na furaha watu watakapoona mchango wangu kwenye jamii. Nitaanza kuwa na furaha kama bosi wangu ataona nguvu nayoweka na bidii nayoweka kwenye kazi. Unapotarajia mtu mwingine akukumbuke wewe kwenye furaha, matokeo yake ni kwamba umehamisha nguvu ya furaha kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine. Na ukifanya hivyo, maana yake ni kwamba mtu anaweza kucontrol furaha yako. Na mtu mmoja alishawahi kusema kwamba if I can control your happiness, I've controlled your life. Kama nikiweza kutawala furaha yako, tafsiri yake kwamba nimeweza kutawala pia maisha yako. Ndio maana ni muhimu sana kujifanyia hitimisho na maamuzi thabiti ya kwamba furaha yangu ni wajibu wangu mimi mwenyewe. Lazima ufike sehemu unasema I am the CEO of my own life. Mimi ni mkurugenzi wa maisha yangu, ni mkurugenzi wa furaha yangu. Usipofanya hivyo itakusumbua sana, kwa sababu watu wakishajua kwamba unawategemea wao ili ufurahi, unajua watakuendesha kama remote. Kuna watu ambao kwenye mahusiano yao wametegemea furaha yao itokane na mwenzi wao. Matokeo yake nini? Yule mwenzi akishajua kwamba ana control furaha yako, atakufanyia visa, atakufanyia vituko, kwa sababu anajua akishafanya hivyo hautafanya kazi vizuri, hautafurahia siku yako na kila kitu kitaharibika. Kwa hiyo ni muhimu sana ufanye maamuzi kwenye maisha yako na kusema kwamba kuanzia leo furaha yangu naitawala mimi mwenyewe. Usipofanya hivyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kuitawala furaha katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu kufanya maamuzi kwamba kuanzia leo watu na matukio hayatakuwa chanzo cha mimi kukosa furaha. Ninaamini na wewe unafanya uamuzi huo kuanzia leo. See you at the top.